Dre B.
Run it. Kama kawaida yangu kuhakikisha kile ambacho nina kiscreenshot basi kiweze kupita hapa kwenye Flava. Mimi naitwa Zahra Shabani na leo nimepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nimekutana na bonge la songo mbingo kuhusiana na swala zima la Nicole anadaiwa vikoba. Mama vikoba, vikoba vimemtokea puani. Mama alikuwa kijumbe, kachezesha michezo, mwisho wa siku kashindwa kuwapa watu pesa zao, watu wamemlalamikia, mwisho wa siku wamempeleka polisi. Hapa ninavyokuambia Nicole yupo lock up Oysterbay. Nimezungumza na Maimartha wa Jesse aniambie ni kweli hizi fununu ambazo zinazoendelea kwenye mtandao kuhusiana na Nicole ni kweli? He, kipenzi, vikoba dada, vikoba nimeyapata tena mazito. Nasikia Nicole mama amekamatwa, yupo Oysterbay vikoba. Nikasema aka udugu wangu upo, basi tuzungumze. Je, ni kweli hizo habari nazozisikia ni kweli amekamatwa?
Kama mwandishi wa habari, mimi kazi yangu ni kuripoti habari ambazo malalamiko yake nayapata kutoka kwa Watanzania. Kwa hiyo kuna malalamiko ambayo nilipokea zaidi ya mara 4 na kuna habari moja niliripoti, msichana mmoja kutoka Burundi, na kwa jinsi ambavyo ni kweli
Ah, I say. Na shida ilikuwa ni nini mpaka imetokea hivyo?
inategemea maelewano yao wanapokutana huwa wanaambiana nini. Habari hizo zipo na zipo wazi. Washa gari, nenda kituo cha Oysterbay, kuna walalamikaji hata sasa hivi wapo. Mimi sijacheza na Nicole mchezo wowote, lakini hapa ninavyozungumza walalamikaji wapo pale kituo cha Oysterbay, wanasubiri hatima ya pesa zao kutoka kwa Nicole. Kwa hiyo amka ulikokaa mama, nenda Oysterbay, mambo ni lele lele
Mambo ni mwemwere.
kabisa.
Kwa hiyo Nicole kumbe alikuwa kijumbe.
Alikuwa kijumbe na ujumbe ulimpelekea pazuri mpaka akaachana na biashara yake, akaamua kuwa kijumbe smart. Lakini kama ambavyo tunafahamu michezo ya pesa huwa haimwachi mtu salama, so inategemea sasa upande upi ulilega. Inaweza ikawa upande wa Nicole au inaweza ikawa upande wa wananchi. Maana kipindi hiki jamani cha mwezi wa Toba, Ramadhani imekutana na Kwaresma, wacha tuzungumze ukweli tu.
Akia Mungu, kweli dunia inaenda kwa kasi. Du. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi nikienda pale Oysterbay namkuta kabisa Nicole yupo lock up. Mambo mazito hayo udugu.
Mambo mazito lakini mepesi jamani. Yatupasa tuogope pesa za watu jamani, pesa za watu ni sumu mpaka sumu tena.
Umemsikiliza mwenyewe Maimartha wa Jesse mwenyewe, ingawaje kuna baadhi ya watu wengine wanamtetea. Sasa kesho usikae mbali na Flava. Screenshot ya kesho itakuwa inaendelea hapa ambapo tulipoishia. Endelea kusikiliza Flava. Mimi naitwa Zahra Shabani, Instagram Zahrito.